Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days. Watu wa Mungu, karibuni tena katika sabato nyingine, ili kwamba tuweze kujifundisha neno la Mungu vile ambavyo Mungu atazidi kutuongoza kama Present Truth Loud Cry Ministry. Karibuni kwenye Facebook page yetu na hata kwenye YouTube ili Bwana azidi kutubariki pamoja. Leo nimeandaa somo ambalo linahusu maandalizi ya mvua ya masika, ili Bwana azidi kutubariki. Kama Waadventista wa Sabato, je, tunafaa kujiandaa kivipi kwa ajili ya mvua ya masika unapoangalia matukio ya mwisho yanayoendelea kufunuliwa katika historia ya dunia yetu? Kabla sijaendelea, nataka niweze kuomba ili kwamba niweze kuingia katika somo hili. Bwana awabariki nyote. Tuombe. Baba yetu Mfalme, ninakushukuru, jina lako litukuzwe. Asante, umetujalia neema sabato hii ili kwamba tena tuweze kujifundisha neno lako kwa pamoja. Ebu uwe pamoja nasi, bariki kila mmoja anayetazama na jina lako litukuzwe. Bwana, unitumie kama chombo, linda vyombo vyetu, uwe pamoja na mitambo hii tunayoitumia Bwana, ukashikilie vyote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tumekuomba kwa imani kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi, nimeomba na kuamini. Amen. Wapendwa, Biblia imezungumzia mvua ya masika, na andiko la kwanza ambalo tutalitumia ni la Yakobo sura ya 5 mstari wake ni wa 7. Ninaanza somo hili kwa kitabu cha Yakobo sura ya 5, James chapter 5. Preparations for the loud cry and the latter rain, maandalizi kwa ajili ya kilio kikuu na mvua ya masika. Biblia inasema katika Yakobo sura ya 5 mstari wake ni wa 7. Inasema hivi. Biblia inasema mstari wake ni wa 7, samahani. Inasema hivi. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima ungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Yakobo anasema kuna mvua ya kwanza na ya mwisho. Bila shaka anazungumzia mvua ya kiroho. Hapa anafananisha na mkulima wa kawaida ambaye pia huvumilia hata mazao ya nchi yatakapopokea mvua ya kwanza na ya pili. Na Yakobo anatumia dhana hii ama anatumia mfano huu kuonyesha Wakristo ama Waadventista wa Sabato ya kwamba kutakuwepo na mvua ya kwanza na vile vile mvua ya mwisho, ambayo ni mvua ya kiroho, ambayo ni Roho Mtakatifu. Na kuna jambo ambalo Yakobo anatueleza hapa. Anasema katika mstari wake ni wa 15. Anasema, na kule atamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Mstari wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Yakobo anatupatia tukio la Eliya kama tukio ambalo linafaa kueleweka na watu wa Mungu kama tutaelewa habari za mvua ya masika. Kwa hivyo lazima tuweze kusoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, maana hata Malaki imeweza kutaja Eliya nabii ambaye anakuja kufunuliwa duniani, roho ya Eliya kabla ya kuja kwake Bwana, kabla ya matukio ya mwisho. Ametaja katika Malaki sura yake ni ya 4. Hebu angalieni Malaki sura yake ni ya 4. Malaki 4 mstari wake ni wa 5. Inasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Yakobo anapozungumzia mvua ya masika anamtaja Eliya nabii. Na tunaona kitabu cha Malaki sura yake ni ya 4, kabla Yesu kuja mara ya pili anatajwa Eliya nabii. Inamaanisha lazima tusome Eliya wa kwanza katika Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 17 na 18, ndio tuelewe habari za mvua ya masika kwa undani na maandalizi ambayo inatupasa kuwa nayo. Wapendwa wasikilizeni, lazima tusafiri ndani ya Biblia tuangalie. Si kwamba Eliya atakuja nabii aliyekufa wa zamani, yani aliyechukuliwa na upepo wa kisulisuli, hapana. Lakini ni roho ya Elijah ndiyo inayokuja kumaliza kazi. Paulo anasema Bwana atamaliza kazi na kuikatiza kwa ghafla kwa njia ya haki. Na ni kazi atakayoitekeleza kwa muda mfupi sana. Wapendwa wasikilizeni, ninasoma kitabu cha Warumi sura yake ni ya 9. Warumi sura yake ni ya 9. Sikiliza. Nasoma kitabu cha Romans, Warumi sura yake ni ya 9. Kazi ya mwisho itakatizwa kwa ghafla, watu wasijue. Warumi 9:28, kwa maana Bwana ataitekeleza kazi yake juu ya nchi, ataimaliza kwa kuikatiza au kwa kulikata katika haki. He will cut it short in righteousness. Biblia ya Kiingereza inasema. Kwa hivyo ni mpango wa Mungu ya kwamba kazi yake itakamilika katika haki. Lakini kwanza lazima tuelewe mvua ya masika, wale watakaoimaliza kazi ya Mungu. Maana Waadventista wengi, naposikiliza vile wanazungumza wengi, wanasema tutahusika vikamilifu kwa kazi ya mwisho. Hapana, lazima kuwe na maandalizi. Na Mungu anapofunua maandalizi, katika maandalizi hayo. Sasa nataka tusafiri katika Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 17. Kama tutashiriki mvua ya masika, kama tutashiriki kilio kikuu, lazima kwanza tumeshiriki maandalizi ambayo Mungu ameyafunua ndani ya neno lake. Maandalizi yako wapi? Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wapendwa wasikiliza, Wafalme wa Kwanza, First Kings. Nasoma sura yake ni ya 18. Wacha nikuonyeshe kwanza. Wafalme wa Kwanza imeonyesha matukio ya kitabu cha Ufunuo, matukio ya mwisho. Hiyo ndio kwanza nataka nikuonyeshe, ndio tusome maandalizi yaliyoko pale. Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 18. Inasema mstari wake ni wa 21. Biblia inasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akasema, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ndiye Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Kulikuwa na maamuzi ambayo watu wote lazima wangefanya. Aidha Baali kama ndiye Mungu amfuate, na Eliya akasimama juu ya mlima Karmeli akatangaza kwa ushujaa. Kulikuwa na maamuzi ambayo watu lazima wangefanya, sharti wangelifanya. Kama Mungu ndiye Mungu wa kweli, pia ingebidi waweze kumwabudu. Na tunaona katika Ufunuo sura ya 18 ujumbe wa mwisho duniani ni mfano wa ujumbe huo huo. Hebu angalia ni Ufunuo 18 mstari wake ni wa kwanza, inasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa na utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akasema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya washerati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Mstari wa 4. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Hapa tunaona uchaguzi ambao dunia mzima lazima iweze kufanya. Na sauti hii ni mfano wa sauti ya Eliya aliyepanda katika mlima Karmeli. Kwa hivyo lazima tuweze kusoma habari za Eliya kama tutaelewa mvua ya masika. Kama tutaelewa mvua ya masika. Kitu gani kilifanyika katika nchi ya Israeli? Ninaenda kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 17, 16 mstari wa 29.
First Kings chapter 16 verse 29. Ninaanza safari yangu pale. Bwana awabariki sana. Amen. Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Ikawa kama ingelikuwa neno kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia. Elijah alimchukua mwanamke anaitwa Yezebeli, mwanamke ambaye hakuwa Mwisraeli, tena aliyekuwa na ibada tofauti na ibada ya Mungu wa Israeli. Akafanya Israeli yote ikaingia kwa ibada ya uasi. Kitu ambacho kilifuata ni ya kwamba Eliya akatangaza kutakuwa na kiangazi katika Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wake ni wa kwanza. Inasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande ila kwa neno langu. Kwa hivyo akatangaza Eliya kutakuwa na kiangazi katika nchi ya Israeli, na kiangazi kikaja, kwa maana Israeli yote ilikuwa imeingia katika uasi. Kukawa kumezuiliwa mvua. Wana wa Israeli wakaanza kuingia katika mateso, kuteseka, kukawa na kiangazi cha ajabu. Mungu akamuinua Elijah. Elijah alipoonekana Israeli na Ahabu alipokutana na Israeli na Eliya. Hebu sikiliza vile alivyosema ninapojenga mada hii. Wafalme wa Kwanza sura ya 18, nasoma mstari wake ni wa 17. Inasema, ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umefuata Mabaali. Eliya anasema hivi, sababu ambayo mvua haijanyesha Israeli ni kwa sababu ya ibada tofauti inaitwa Baal worship. Israeli waliachana na ibada ya kweli, wakaungana na mwanamke huyu aliyekuwa ni kahaba, aliyekuwa si Muisraeli, wakaandamana na ibada ya uasi. Mungu akafunga mbingu, hakukuwa na mvua iliyonyesha Israeli. Na sio hivyo tu, maana sasa nataka nitangulize niweze kuleta matukio haya. Sio hayo tu, Israeli alipopanda mlima Karmeli, maana Mungu akasema katika mstari wake ni wa 22, Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Baada ya uasi huo wote uliotokea Israeli, Wafalme wa Kwanza 18:22 inasema, ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja, mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi. Mkaliite jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakaanza manabii wa uongo, maana Mungu alimshawishi Elijah akamzungumzia awapatie kipimo hicho. Na wapendwa, wanataka niweze kupitia mapito ambayo pengine ni mapya masikioni mwako, ya kwamba katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 Mungu amefanya demonstration ya mvua ya kwanza na mvua ya pili, the early rain and the latter rain, katika sura hiyo moja peke yake. Ninataka niweze kutembea pale, niweze kuonyesha kwa undani ili Bwana aweze kutubariki sote. Jambo la kwanza, Israeli kwa sababu walikataa Mungu na wakakataa ibada ya kweli ya Mungu wa mbinguni, wakakubali kuingia katika ibada hii ya uasi ya uongo ya mwanamke huyu Yezebel.
Mungu akatangaza kutakuwa na kiangazi, na kukawa na kiangazi. Kukakuwa na kiangazi katika nchi ya Israeli. Mungu akamwambia nabii, fanya hivi, endeni mlima Karmeli, fanyeni hivi, waambie wana wa Israeli wajichagulie fahali. Wakafanya hivyo. Na jambo la kushangaza, ukisoma mstari wake ni wa 21. Mstari wake ni wangapi? Mstari wake ni wa Wafalme wa Kwanza sura yake, nataka tusome sura ya 18. Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 18. Mstari wake ni wa 19. Inasema, basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebel. Yaani manabii wa Israeli walikuwa wamedanganyika, wakaachana na ibada ya kweli, wakaingia katika kula chakula katika meza ya mwanamke anayeitwa Jezebel. Jambo la ajabu sana. Mungu anaangalia kutoka mbinguni. Israeli yote ikaasi. Akasema hakutakuwa na mvua katika nchi hiyo. Jezebel alikuwa ni mwanamke aliyeasi. Nitakuja kuangalia Jezebel wa leo ni nani, ili tuweze kuangalia maandalizi haya. Lakini kabla tujamwangalia Jezebel wa leo, hebu sikilizeni maandalizi haya. Wakati manabii wa uongo waliweza kuweka fahali aliyekatwa juu ya madhabahu, wakaomba mchana kutwa moto isishuke. Tunajua tukio hilo, Elijah alikuwa aliwadhihaki sana. Lakini mwishowe akaambiwa hapana, maana mmeomba mpaka jioni na sijaona moto, wacheni mimi niweze kuomba. Hebu sikilizeni vile Elijah alifanya maandalizi ya kwanza. Maandalizi ya kwanza. Sikilizeni wapendwa, na ningependa uweze kufuatilia kwa undani. Ninasoma Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 18. Mstari wake ni wa 30. Nimekwambia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18, Mungu ameweka matukio mawili ya mvua ya kwanza na mvua ya pili pamoja katika chapter hiyo moja, na ndio nataka nikusomee uweze kuelewa. First Kings chapter 18 verse 30. Sikiliza. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Nikaribieni mimi. Nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Sikiliza. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Kitu cha kwanza tunaona Eliya akifanya, anatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatua mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Akachukua mawe 12. Biblia inaendelea kusema hivi, mstari wa 32, naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama na vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mifereji maji. Hapa kuna matukio mengi ambayo tunaona, au kuna mambo ambayo Elijah anafanya. Baada ya kufanya vitu hivyo, ujue wana wa Israeli pamoja na manabii wote wa Baali na wa uongo wanashangaa kwa sababu wanatazama Elijah huku wanashindwa ni jambo gani ambalo linaendelea pale. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni ya Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu wao wajue ya kuwa Wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa. Kwa hivyo tunaona moto inashuka baada ya maandalizi aliyofanya Eliya, moto unashuka. Kumbuka Yakobo anasema tuvumilie hata nchi ipate mazao na ipokee mvua ya kwanza na mvua ya pili. Lazima tuwe na mawazo hayo ya kwamba kabla ya mvua ya pili lazima kuwepo na mvua ya kwanza. Moto iliyoshuka hapa inasimamia mvua ya kwanza. Ninamaanisha nini? Katika Biblia nzima moto inashuka mara mbili tu. Moto ya kwanza inashuka wakati wa Eliya, ndio hii, na ni moto inayoonekana. Wacha niseme mara tatu, maana kuna moto inayoshushwa katika Ufunuo sura ya 13 ambayo inaiga moto ya Pentecost. Moto ya kwanza ni ya Elijah hii, na ni moto ambayo ilionekana na macho. Moto ya pili ni ya Pentecost. Kwa hivyo Elijah, moto iliposhuka ikateketeza kafara. Ujue wana wa Israeli na watu wa Mungu wanafaa kuelewa moto hii kama moto iliyoshuka katika chumba cha juu walimokuwa wameketi wanafunzi. Wacha kwanza nisome Matendo ya Mitume sura yake ni ya pili, ndio nirudi pale nikuonyeshe ninamaanisha nini. Nasoma Matendo ya Mitume sura yake ni ya pili, inasema mstari wake ni wa kwanza. Matendo ya Mitume 2. Sikiliza mpendwa. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwemo wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hapa tunaona wanafunzi wa Yesu wanajazwa Roho Mtakatifu aliyekuja mfano wa moto. Inamaanisha Eliya yale matengenezo au mambo aliyokuwa anayafanya yalikuwa ni matengenezo au yalikuwa ni maandalizi ya kupokea mvua ambayo nataka tupitie moja baada ya nyingine. Kwanza, mvua ya kwanza yalikuwa ni maandalizi. Na wanafunzi hapa tunaona wanakwenda katika chumba cha juu, wanasubiri mvua, wanasubiri mvua ya kwanza, wanasubiri Roho Mtakatifu. Na ndio naona hapa katika Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya kwanza, turudi pale. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wake ni wa 30, inasema tena, ninarudia. Inasema hivi, sikiliza, 18:30. Inasema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12. Jambo la kwanza tunaona Eliya akifanya ni kutengeneza madhabahu ya Bwana. Madhabahu inasimamia ibada ya Mungu. Ibada. Unajua Ibrahimu alikuwa anaweka madhabahu kila mahali alikokwenda, hata Yakobo, hata Isaka, na walikuwa wanafanya ibada hapo. Ukisoma mfano katika kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 12, inasema mstari wake ni wa 4, inasema basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao alivyokuwa amejipatia na hao watu. Inasema sura yake ni ya 12 mstari wa 7, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Manabii walitengeneza madhabahu, maana ni mahali pa kufanya ibada. Hata ukisoma Yakobo, ukisoma Isaka, vile vile walikuwa wanajenga madhabahu. Na tunaona Elijah, jambo la kwanza anafanya ni kujenga madhabahu ya Bwana. Yaani kitu ambacho tunafaa kuelewa, Kuhusiana na ibada ya Mungu, na tunajua ibada ya Mungu ni ya Sabato. Nabii Elijah anayesimamia watu wa Mungu kipindi cha mwisho, kitu cha kwanza ni kurekebisha ibada ya Mungu, Sabato ya Mungu, ambayo ni ya Kutoka sura yake ni ya 20 mstari wake ni wa 8. Wakati ambapo ulimwengu utaingia katika uasi mkubwa, watu wa Mungu lazima waonyeshe dunia ya kwamba ibada ya Mungu ipo, ambayo imetajwa katika kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 20 mstari wake ni wa 8, inayosema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Hiyo ndiyo jambo ya kwanza. Na Sabato iko na mambo mengi tu, maana ndiyo matengenezo ya kwanza watu wa Mungu wanafaa kuelewa. Wakati mwingine naona watu wa Mungu wanafanya mambo ya kudhihaki Mungu siku ya Sabato. Unaona watu wa Mungu wanaona news ama habari, taarifa za habari Sabato, wanasahau ya kwamba Sabato inaanza jioni hata jioni. Kama kuna watu wanapimwa dunia hii na Mungu ni wa Sabato. Kuanzia wakati ambapo jua inatua mpaka wakati ambapo jua itatua tena jioni baada ya Sabato, katika makazi yote ya watu wa Mungu. Waadventista wa Sabato wanaangalia news, wengine wanaangalia vipindi, wengine wanaangalia mipira, vitu vya ajabu tu. Jambo la kwanza Eliya alifanya ni kurekebisha madhabahu, yaani alisimamisha ibada ya Mungu, akairekebisha wapendwa. Hiyo ni jambo la kwanza Eliya alifanya. Akajua ya kwamba ibada ya Mungu siyo ya mzaha, akairekebisha na akaitengeneza ibada hiyo, maana Israeli ilikuwa imeasi. Biblia ikasema katika Isaia 58 mstari wake ni wa 13. 58:13 inasema, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku ya takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kwa kuyafanya ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Nimekuwa nikizungumza na watumishi wa Mungu walioko sehemu za Meru. Mmoja ananiambia, huku Adventista walisahau na Sabato, ati wafanye ibada nyumbani. Walisahau. Watu wanaenda kazini, shughuli zao, biashara kama kawaida, maana kanisa zilifungwa. Unaona? Yaani wameachana na ibada. Maana walizoea kufanya ibada ni mpaka aingie kwa mlango kubwa inaitwa kanisa, ndiye ajue anafaa kufanya ibada. Mungu akaweka kwenye vipimo. Kaeni nyumbani nione kama mnaweza kufanya ibada, nijue kama mmejiandaa kwa sababu ya wakati wa taabu. Wamepungukiwa wengi. Wanamwambia Mungu kwa kifupi, hatuwezi kufanya ibada manyumbani, tunangojea kanisa zifunguliwe turudi. Baada ya Elijah kurekebisha madhabahu ya Bwana, sikiliza jambo la pili. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wake ni wa 31. Eliya akatua mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa jina lako litakuwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akaweka mawe 12 ambayo inasimamia wana 12 za wana wa Israeli. Inasimamia watu wa Mungu wa kiroho. Wayahudi waliposema sisi ni uzao wa Ibrahimu, Yohana Mbatizaji alisema hapana, msiseme hivyo. Mungu anaweza kuinua katika mawe haya, mawe uzao kwa Ibrahimu. Hiyo ni Mathayo sura yake ni ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Maana hawa walidhania uzao wa Ibrahimu ni watu wanaoonekana Wayahudi kwa nje. Lakini Mungu kupitia Yohana Mbatizaji anasema hapana, uzao wa Ibrahimu ni wa kiroho. Mawe haya sio nyinyi, mawe haya. Mathayo sura ya 3, hebu soma uone. Yohana anasema Mungu anaweza kujiinulia watoto wa imani wa kiroho kutoka kwa mawe haya. Inamaanisha mawe haya 12 inasimamia watu wa kiroho, watoto wa kiroho, wana wa kiroho ambao Petro amewazungumzia katika Petro wa kwanza sura yake ni ya 2 mstari wa 9. Acha nisome pale. Petro wa kwanza sura yake ni ya 2. Tunapoendelea na mada hii, maandalizi kwa ajili ya mvua ya masika. Petro wa kwanza, nasoma sura yake ni ya 2. Inasema hivi, Mstari wake ni wa 9, Petro wa kwanza 2:9, bali nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mukaingie katika nuru yake ya ajabu, ninyi mliokuwa kwanza si taifa. Anasema Wakristo tumekuwa jiwe au tumekuwa mawe. Ukianzia mstari wake ni wa 4, muendee jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Kwa hivyo Wakristo wa Agano Jipya, watu wa Mungu wa kweli, lazima tukubali ya kwamba sisi ndiyo mawe yaliyo hai. Unaona, huyu Elia nabii wa Mungu anachukua mawe 12 kuashiria watu wa Mungu wa imani, sio watu wa Mungu kimwili, wa imani. Wanatengeneza madhabahu. Alafu Elijah anasema hivi, anachukua fahali, anamkata mara mbili, anamweka juu ya madhabahu. Wapendwa, kabla ya kupokea mvua ya kwanza Roho Mtakatifu, lazima tuelewe ya kwamba miili yetu ni hekalu. Na jambo hili limezungumzwa na Paulo katika kitabu cha Warumi sura yake ni ya 12. Hebu sikilizeni. Maana yule fahali aliyekatwa mara mbili vipande akawekwa juu ya madhabahu. Sikiliza. Sikiliza Paulo anasema katika Warumi 12. Nataka uweze kuangalia connection ya Biblia. Warumi 12 aya yake ni ya kwanza. Inasema hivi: basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu ya maana. Paulo anapoangalia kwa njia ya imani, anaangalia madhabahu ambayo alisimamisha Elijah, akaona fahali hapo juu. Paulo anasema Wakristo, toeni miili yenu kama kafara, dhabihu iliyo hai. Niwaulizeni swali, kwani dhabihu kafara huwa iko hai ama imekufa? Bila shaka imekufa. Lakini Paulo anasemaje tuitoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai? Kwa nini anasema hivyo? Kafara ambayo iliwekwa juu ya madhabahu ilikuwa imekufa. Mwili wako Mkristo unafaa kuutoa kama dhabihu iliyo hai, sio ile ambayo imekufa. Kwa nini? Na hii ndiyo jambo ambalo Waadventista tunafaa kuelewa ili tupokee mvua ya kwanza. Ili tupokee moto, mvua ya kwanza, lazima miili yetu iwe kama dhabihu iliyo hai. Paulo anasema hivi, acha niwaonyeshe katika Wagalatia. Wagalatia sura yake ni ya pili. Wagalatia 2 mstari wake ni wa 20. Paulo anatuonyesha jinsi ya kutoa miili yetu kama miili, kama dhabihu iliyo hai. Anasema Wagalatia 2:20, sikiliza. Biblia inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Paulo anasema amesulubiwa, inamaanisha ni maiti, lakini anasema ni hai. Kivipi? Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Paulo anasema nimekufa, lakini bado niko hai. Mwili wangu ni kama dhabihu imetolewa, lakini ni hai. Niko hai kwa njia gani? Ni Kristo yu hai ndani yangu. Lazima tukubali kufa na kuzikwa pamoja na Kristo ili yaishi ndani yetu, ndio tuweze kupokea mvua ya kwanza. Hii ni jambo ambalo lazima tuweze kuelewa. Unajua maiti huwa haisikii, na maiti huwa haina hisia. Waadventista wa Sabato sikilizeni, maiti huwa haina hisia. Unajua kwa muda mrefu watu wa Mungu wamejifanya wengi ya kwamba ni Wakristo, lakini si Wakristo. Ni maiti ambazo ziko hai. Maiti haifai kuwa hai. Inafaa mwingine achukue usukani ili liwe hai.
Yesu akae ndani yake. Yesu ndiye awe hai ndani yako. Hebu niulizeni, wakati Paulo anasema katika Warumi sura yake ni ya 3, sikilizeni wapendwa, kifo ambacho kinazungumzwa hapa ni kifo kigani? Maana Elijah alimweka huyo fahali juu ya madhabahu. Sikilizeni wapendwa, Paulo anasema hivi katika Warumi sura yake ni ya 6. Waadventista wengi, mimi sizungumzii wa Kristo walioko duniani, mimi nataka kuzungumzia watu wa Mungu. Wengi wako hai na wanadai ni maiti. Wana practice kitu kinaitwa spiritualism. Waadventista wengi wanakataa, hatuwezi kukubaliana na hali ya wafu, ya kwamba wafu wako hai, hatukubaliani. Lakini yeye mwenyewe ana demonstrate katika maisha yake ya kwamba amekufa na bado wako hai. Nitakwambia saa hii ni kwa njia gani. Yeye mwenyewe ana practice kitu kinaitwa spiritualism pasipo kujua, na Mungu hawezi kukukubali. Warumi sura yake ni ya 6, sikiliza. Inasema mstari wa 5, kwa maana kama mlivyounganika pamoja naye kwa mfano wa mauti yake, kadhalika mliunganishwa, kadhalika mtaunganishwa kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Maiti haiko hai, hawezi kutenda dhambi. Maiti haiko hai, haiwezi kusikia na haina hisia. Mwadventista wa Sabato yeyote mwenye amekufa, hata akichokozwa, hata akizungumzwa vibaya, hawezi kuwa na hisia. Naona wengine wako na hisia, wanatoa hisia. Mwingine akasema, oh, mimi niliacha kwenda kanisa, mtu mwingine aliniambia ndani ya hiyo kanisa ati huwa ninaimba vibaya. Ah, akae na hiyo kanisa yake. Huyo ni maiti aliye hai. Mwingine anasema ukivuka laini yangu ndio utajua. Unauache kuvuka laini za watu. Ni maiti lakini yako hai. Hajakubali Yesu awe hai ndani yake. Yeye ndiyo yuko hai na anadai yeye ni maiti. Anafanya kitu kinaitwa spiritualism. Amechokozwa sana. Watu wamemzungumza vibaya, bado anatoa hisia, anarudisha watu vibaya, anazungumza vibaya, mambo kama hayo. Huyo hajakufa kwa ajili ya dhambi. Hawezi kupata mvua ya kwanza, moto haiwezi kushuka juu yake. Mada bado wako hai tu. Ako hai. Niliona Yesu amezungumza mambo mengi. Anasema katika Marko sura ya 6, mtu yeyote akikukwaza, mtu yeyote akikutandika kofi upande huu, uwe tayari kumgeuzia upande huu. Mtu akichukua joho lako, usitamani ya kurudishie. Atakaye kukulazimisha uende hatua 2, kuwa tayari kwenda 3. Atakaye kunyang'anya shamba lako au chochote, usitamani ya kurudishie. Yesu alizungumza kwa uwazi. Tabia za maiti waliokufa ndani ya Kristo huwa hawafanyi kitu kinaitwa retaliation. Leo tunaona watu wanaenda kotini, wanaenda kupigana na wengine. Juzi nimeona watu wa Central Kenya Conference, viongozi wanaenda kotini kupigana vita vya kimwili. Nikaona mwingine anagonga meza. Pwa! You cannot fight the church. Tutapigana mpaka mwisho. Unapigana kimwili, kwani wewe ni maiti uliye hai? Una demonstrate duniani ya kwamba wewe ni maiti uliye hai. Kama ni kanisa la Mungu, si uachane na wao. Si Mungu atapigania kanisa lake. Kwani lazima uipiganie? Mpaka unaharibu hata Ukristo wako. Unaona watu wanaharibu Ukristo wao kabisa. Na wanadai ni Waadventista wa Sabato. Hakuna mvua ya kwanza inaweza kunyeshea watu kama hao. Tutapigana mpaka, unaona wanachukuana mpaka koti za kidunia. Na unaona watu bado wanasema ati Roho wa Mungu wako na watu kama hao. Uongo. Uniambie mahali ambapo Mungu alisema tuchukuane mpaka koti za dunia, tupeleke kesi zetu. Hao ni watu wanadai kuwa maiti lakini bado wako hai. Wako hai. Elijah akasema tukatakate fahali tumweke juu. Paulo akasema ni maiti, amekufa, lakini ako hai kwa sababu Yesu ndiye anaishi, sio yeye. Yeye amekufa. Hiyo ni jambo la kwanza.
Elijah akasema mwageni maji juu yake. Mwaga maji. Mwaga maji. Mwaga maji. Akasema mwaga mara saba. Mwaga mara saba. Baadaye watu wakawa wanashangaa, kwani moto itawakaje juu ya maji? Lakini hawakujua. Maana Yesu ndiye aliyezungumzia mambo hayo. Wapi? Yesu alizungumza kuhusu moto na maji katika Yohana sura yake ni ya 3. Maandalizi ya mvua ya masika. Mimi nimeanza na mvua ya kwanza. Hauwezi kupokea mvua ya masika kama ya kwanza hujapokea Bwana. Yohana 3 mstari wake ni wa 3. Yohana 3:3. Yesu akajibu akamwambia huyu Nikodemo, amini nakwambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akashangaa, mtu anawezaje kuingia tena kwa tumbo ya mama yake akiwa mzee? Sikia mstari wa 5. Yesu akajibu amini amini nakwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo kuna maji na kuna Roho. Roho inasimamia moto. Elijah alimimina maji juu ya mwili wa fahali aliyekatwa mara mbili. Alimimina maji. Alafu moto ikashuka. Yesu anasema usipoweka mwili wako kama madhabahu, uzaliwe kwa maji na kwa moto. Moto ni Roho Mtakatifu. Na kazi ya moto ni hii. Wapendwa, sikiliza kitabu cha Isaia sura yake ni ya 4. Isaia 4:4. Sikiliza, ndio nikuje hapo nionyeshe vizuri. Usipozaliwa kwa maji na kwa moto, ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuja Pentekoste mara ya kwanza. Sikiliza, niko kitabu cha Isaia sura yake ni ya 4. Isaia 4:4. Wapendwa, Biblia inasema maneno yafuatayo. Inasema hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Zayuni na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuteketeza dhambi na ni moto. Yesu akasema atawabatiza ninyi kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Hiyo ni Mathayo 3:11. Ukibatizwa ndani ya maji mengi, lazima ukubali moto ubatizwe nao. Maana kazi ya Roho Mtakatifu inaleta conversion na mtu anakuwa kiumbe kipya. Unakuwa kiumbe kipya. Hiyo ni Wakorintho wa pili 5:17 mpaka 21. Moto, Roho Mtakatifu anaanza kusafisha, anaanza kutakaza chemichemi za damu, anaanza kusafisha uovu, anaanza kutakasa chemichemi za dhambi, unakuwa mtu mpya. Lakini unapoangalia vile Waadventista wengi wa Sabato wanavyofanya, wanakaa watu wa zamani tu wengi. Tabia zao ni za zamani. Anadai kuwa ni mtu mpya, lakini hajawahi kupokea Roho Mtakatifu mvua ya kwanza. Kiangalia tabia zake, anasikiliza miziki ya kidunia, anavaa kama watu wa dunia, anazungumza kama watu wa dunia, ana tabia za watu wa dunia kabisa, hakuna tofauti. Hajawahi kuguswa na moto. Yesu akasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa moto, usizaliwe kwa maji tu. Ndio unaona Waadventista wengi wa Sabato, unaona mtu anaenda kuoa nje. Niona mwingine akiambia wazee wa kanisa, mimi nitaoa. Na alienda akaoa na akakuja na mke. Akarudi akaenda kwa darasa ya ubatizo. Kana kwamba maji iko na miujiza ya kuondoa dhambi na ya kubadilisha moyo wa mwanadamu. Uongo. Mungu hakujui. Kwa nini? Hajawahi kuzaliwa kwa moto. Hajawahi. Kwa hivyo ataenda akae kwa darasa ya ubatizo, akae pale, wazee waone amerudi, andikwe jina tena, aende kwa maji. Hivyo ndio wanafanya hata leo. Na wamekubali hivyo hivyo tu. Wanaona nje kinyume cha Biblia na roho ya unabii. Kwa maana wamefundishwa kinyume. Hawajaelezewa ya kwamba kuna ubatizo wa moto, wakubaliane nayo. Naona vijana wengi wanafanya vitu vya ajabu. Oh, tuoane tu. Oh, tutaoana alafu tutarudi kwa darasa ya ubatizo. Ni kuoga, ulienda kuoga, ni sabuni ulikosa kubeba na taweli ya kujipanguza. Tuache uongo bwana. Wakawa wamebuni vitu vya uongo siku hizi. Watu walianza kuishi zamani, walifanya uzinifu zamani, wakaanza kuishi. Wameanza kuishi, wamekaa, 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 ati kuhalalisha ndoa. Wamekuwa watu wazima sasa, wanakuja kuhalalisha ndoa. Kwa nini? Ni watu walikutana huko zamani wakaanza kuishi. Wakakata. Mwingine akakataa hata kubatizwa. Ah, nimekataa.
Baadaye anakuja kubatizwa, maana aliona, oh, hivi ndio mtindo, wacha tuende tufanye vitu vyetu, tutakuja kwa darasa ya ubatizo. Wanafanya, mmoja akimaliza mwingine, mmoja mwingine, hivyo hivyo inakuwa ni mtindo. Na kwa sababu hawakuoa ama hawakuolewa kwa njia inayofaa, wanaanza kuongea, oh, si kanisa imesema sasa tunaweza kuhalalisha ndoa. Sasa ni watu wazima wanaenda pale, kuna tangazo siku ya kuhalalisha ndoa. Unaona watu wamejitokeza, watu wakubwa wamekuja hapo ati ndoa za kuhalalishwa. Biblia gani na roho ya unabii ilifundisha hiyo? Kama iko mniambie. Najua watu ni waoga, hawataki kuzungumza ukweli. Sasa vijana wengi wamefuata mtindo huo mpaka saa hii. Wanasema kuna haja ya kufanya harusi, si tutakuja kuhalalisha. Uongo. Kwa maana hawajajua umuhimu wa kuzaliwa na moto. Hawajafundishwa. Hawajampokea Roho Mtakatifu mvua ya kwanza. Unataka kuniambia watashiriki mvua ya pili kivipi? Oh, unajua sasa usiingilie kanisa. Usiingilie, huo ni mpangilio. Unajua ulikuwa unataka niingilie nani? Uongo unaingilia sehemu zote, iwe ni nje iwe ni ndani, uongo kila mahali. Na kama wewe ni mhubiri ambaye unaingilianga uongo za nje peke yake, fikiria mara mbili. Wakakosea maana hawajabatizwa kwa moto. 3:11 Mathayo ikasema Yesu akija atawabatizeni ninyi kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Watu hawajajua mpaka sasa. Inaitwa the baptism of the Holy Spirit. Mvua ya kwanza haijulikani miongoni mwa wengi. Kwa hivyo watu hawa wanaitwa the sinners in Zion. Watenda dhambi katika Zayuni wanaendelea kutetemeka, hawezi kushiriki mvua ya pili. Na huo ndio ukweli. Wakati Yohana Mbatizaji alianza kazi, sikiliza, watu wengi wakaanza kuandamana naye. Hebu tuende Mathayo sura yake ni ya 3. Sikilizeni wapendwa, kama tutafundisha vijana wetu waweze kujua umuhimu wa ubatizo wa moto, Roho Mtakatifu, hawawezi kushiriki mvua ya mwisho ya masika katu katu, haiwezekani. Na watakuwa miongoni mwa wenye dhambi, na Mungu atawapigia, atawamwagia mapigo saba ya mwisho sawa sawa na watu wa dunia. Maana usipopokea mvua ya masika, hakuna vile ambavyo Mungu atakuokoa dunia hii. Hakuna, haiwezekani. Kama utapokea mvua ya masika, inamaanisha mvua ya kwanza hujawahi kupokea. Mathayo 3 inasema, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akahubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa kuwa hata sasa ufalme wa mbinguni umekaribia, watu watubu. Ujumbe wa kwanza wa kupokea mvua ya kwanza, na toba iwe ni ya kweli, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu hiyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaia. Hebu sikiliza mstari wake ni wa 5. Ndipo alipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku akiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, akawaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana ninawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumuinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwishwa kuwekwa mahali penye shina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Aidha ubatizwe kwa moto kwa kukubali Roho Mtakatifu, ama ubatizwe ubatizo wa kuteketezwa, moto wa mwisho. Uchaguzi ni wako. Profession is worthless if a tree does not bear fruit. Mti wowote ambao hauzai matunda, profession, hata ukidai ni mti ambao ni wa kweli, Mungu hautambui, utakatwa, maana huleti matunda. Na hiyo ndio sehemu ya kwanza ya kujiandaa kwa ajili ya Pentecost. Mvua ya kwanza ilianza kunyesha kutoka 31 AD na ipo duniani mpaka sasa. Watu wa Mungu hakikisha wameshiriki mvua ya kwanza, wabadilishwe kutoka ndani na nje. Bwana, ninataka hili kwa kuwa nimechafuka. Wimbo nzuri sana. Inasema kwa moto au kwa roho. Wimbo hiyo ni nzuri sana. Ni wimbo ambalo ukilitafakari inazungumzia ubatizo wa moto ambao Waadventista wengi hawajui mpaka sasa. Wacha nipige hatua niingie kwa mvua ya masika.
Niko Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 18. Usiposhiriki mvua ya kwanza, hauwezi kushiriki ya pili. Maandalizi ya kwanza, shiriki mvua ya kwanza. Maandalizi ya pili, sikiliza Wafalme wa Kwanza. First Kings. Wale wameshiriki mvua ya kwanza, angalieni sasa. Na ukienda katika Spirit of Prophecy usome Testimonies to Ministers, TM page 507. Soma, utaona vile dada White anazungumzia kushiriki mvua ya kwanza ni muhimu kabla hujashiriki mvua ya pili. Hebu angalia, nimesema Testimonies to Ministers TM 507 to 508. Soma utaona. Hebu angalieni. Ninaingia hatua ya pili ya kushiriki mvua. Niko Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 18. Mvua ya kwanza imetajwa kuanzia mstari wa 30 mpaka mstari wa 37. Mvua ya pili, the latter rain. Na Mungu ameiweka wapi? Katika kuanzia mstari wa 40. Kuanzia mstari wa 40. Sikiliza. Na hapa ndiyo kuna maneno, sikiliza. In the same chapter, katika chapter hiyo hiyo, mstari wa 40. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali. Hiyo ni ya kwanza. Asiokoke hata mmoja. Wakawakamata na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni akawaua huko. 41. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. 42. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katikati ya bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Kwa hivyo kuanzia mstari wa 40 mpaka mstari wa 44, 40 to 44, 40 to 44, verses 40 to verse 44. Nataka niweke kitu ndani ya mawazo yako. Tunasoma First Kings chapter 18 verses 40 to verse 44. Kwanza kabla sijasoma pale, wacha nikuonyeshe katika Great Controversy. Katika Great Controversy, sikiliza vile dada White anavyosema kuhusu mvua ya mwisho. Nasoma Great Controversy 6:11, page 611, paragraph 1, anapozungumzia mvua ya masika na kazi ya mwisho ya ujumbe wa malaika wanne, the mighty movement, movement ya mwisho. Sikilizeni. Great Controversy 6:11 paragraph 1 anasema, the angel who unites in the proclamation of the third angel's message is to lighten the whole earth with his glory. A work of worldwide extent and unwanted power is here foretold. Anasema kazi ya mwisho na ya nguvu ya ajabu sasa hapa imetabiriwa. Sikiliza mahali anaenda. Sikiliza, dada White anaanza Revelation 18, anaonyesha kazi ya mwisho duniani. Angalia mahali anakoelekea sasa. Sikiliza. The Advent movement of 1840 to 1844 was a glorious manifestation of the power of God. The first angel's message was carried to every missionary station in the world, and in some countries there was more greatest religious interest. Anapoanza Revelation 18, anaingia wakati wa Philadelphia, wakati wa 1840 to 1844. Angalia mahali anamalizia. The work will be similar to that of the day of Pentecost. Spirit of Prophecy ama roho ya unabii imeleta historia tatu pamoja kuonyesha ya kwamba zinafanana. Imeanza na historia ya mwisho yetu, mimi na wewe Waadventista wa Sabato, Ufunuo sura ya 18, ikashikanisha historia ya katikati ya Philadelphia, the Advent movement of 1840 to 1844. Alafu akamalizia na wakati wa Pentekoste, wakati wa mitume, wakati wa Ephesus, wakati wa Matendo ya Mitume kuanzia sura ya pili. Ameleta historia tatu. Ameleta historia ya Ephesus, kanisa la kwanza, akaweka historia ya Philadelphia, kanisa la katikati hilo, na akamalizia na historia ya Laodikia, makanisa haya matatu.
Lazima tuweze kusoma historia zao maana zinafanana. Laodikia haiwezi kuokolewa katika hali iliyoko sasa. Lazima ikubali kurudi katika hali ya Philadelphia na hali ya mitume jinsi walivyokuwa, makanisa haya mawili. Wacha nikuthibitishie. Na ndio Laodikia itatemwa. Laodikia. Sikilizeni wapendwa. Dada White anasema the Advent movement ya Waadventista ya 1840 to 1844 was a glorious manifestation of the power of God. Kwa nini amesema hivyo? Kwa nini Mungu alimwambia aandike na kushikanisha historia yetu sisi, Revelation 18 na 1840 to 1844? Kwani kuna uhusiano gani? Nimesoma Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 18. Nikasoma verses 8, verses 40 to verses 44. Nimesoma chapter 18 verse 40 to verse 44. Hapo ndio kuna latter rain hii ambayo imezungumziwa katika First Kings. Early rain iko First Kings 18 verses 30 to 37. Latter rain iko wapi? First Kings chapter 18 verse 40 to verse 44. Iko 1840 to 44. 1840 to 1844. Oh, kuna uwezekano lazima Waadventista warudi katika historia ya 1840 to 1844. Ndio inaitwa Philadelphia. Laodikia haiwezi kupiga LOUDCRY. Laodikia hii, mtu asikudanganye, haiwezi kwa sababu iko uvuguvugu na itakuja kutemwa. Lazima irudi katika experience ya Philadelphia ya 1840 to 1844. Ndio naona First Kings chapter 18 Mungu ameweka pale kuanzia verse 40 to verse 44. Aha, Bwana asifiwe sana. Amina. Amina kama umeelewa pale. Na ndio naona Philadelphia ndio kanisa pekee Mungu hajapata sababu ya kusema walikuwa wamefanya chochote kibaya. Mungu hajapata sababu. Sijui kama nimeona mimi. Hebu angalieni Ufunuo sura yake ni ya 3. Mstari wake ni wa 7. Ufunuo 3:7 inasema hivi. Sikiliza. Ufunuo sura ya 3 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye na wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye akifunga wala hapana afungaye. Najua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama nitakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Mayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele yako ya miguu yako, na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa itakayokuja, iliyo tayari kuajilia walimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Kwa hivyo wakati wa Philadelphia ndio tunaona alama ya mnyama, the Sunday Law Crisis inatajwa wakati wa Philadelphia. Haikutajwa wakati wa Laodikia. Na unaona watakaoshinda wakati wa Philadelphia hawa ndio watakaopita katika saa ya kujaribiwa, sio watu wa Laodikia. Inamaanisha Laodikia ni vuguvugu, wameingia katika uasi, wamekataa ujumbe wao. Kwa hivyo Mungu hawezi kuwamiminia mvua ya masika. Kwa sababu gani? Hebu tuende 1 Kings chapter 18. 1 Kings chapter 18 verse 40. 40 to 44. 1840 to 1844. Hiyo ni historia ya Philadelphia ambayo tutakuja kuizungumzia katika studies zetu. Utakuja kushangaa jambo la kushangaza sana. Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu Biblia imeweza kuweza kunukuu mambo ya kushangaza. Na mimi ninashangaa ni jinsi gani watu wengi bado hawajaona mambo kama haya mpaka sasa. Kwa maana kama wangeliona mambo kama haya, ni jambo ambalo ni rahisi sana kuweza kutafakari. 1840 to 1844. Hebu sikilizeni Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 17.
First Kings chapter 18, sorry. First Kings chapter 18. Nasoma mstari wake ni wa 10, mstari wake ni wa 40 pale. Wafalme wa kwanza. Wapendwa wasikilizeni. Maandalizi kwa sababu ya mvua ya masika. Tumesoma verse 40 to verse 44. Mstari wa 44 inasema wingu linakuja la mvua. Akasema enda ujiandae maana mvua inakuja. Hii ni sasa ni mvua ya masika. Sikilizeni wapendwa. Baada ya kupokea mvua ya kwanza, hiyo ni maandalizi ya kwanza. Andalizi la pili ni gani? Verse 40, verse 40. Eliya akamwambia, wakamateni hao manabii wa Baal, asiokoke hata mmoja. Wakamateni. Na Elijah akawachukua mpaka kijito cha Kishon, akawaua huko. Manabii wa uongo walikuwa wameleta mafundisho ya uongo. Walikuwa wamechukua wana wa Israeli wote wakawakusanya, wakawafundisha ibada ya uongo. Mungu alitaka wajitenge na Baal worship, wajitenge na Jezebel. Wajitenge na Jezebel. Jezebel wa leo ni kanisa la Kiroma, the Roman Papacy. Hiyo unaweza kupata katika Revelation chapter 3, chapter 2 verses 18. Ufunuo sura yake ni ya pili. Imetaja Jezebel wa leo kama serikali ya Roman Papacy pamoja na makanisa ya uongo. Hebu nikusomee kwanza ndio nikuonyeshe pale namaanisha nini. Ufunuo sura yake ni ya pili, aya yake ni ya 18. Inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo wako na imani na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini ninalo neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuhutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasipotubia matendo yake. Nami nitamvua, nitawaua watoto wake kwa mauti. Jezebel, serikali ya Roman Papacy. Katika Ufunuo sura ya 17 tunamuona ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Na mstari wa 5 inasema katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Watu wa Mungu wanafaa kujitenga na Babylon. Wanafaa kujitenga na mitindo yote ya kibabeli. Najua jambo hili litatisha watu sana. Hakuna yule atakayepokea mvua ya masika kama amejikanganya na Babeli na system za uongo. Aidha kukaa katika meza zao, aidha kupokea mafundisho katika universities zao, aidha kupokea masomo yao, aidha kukaa katika baraza zao, aidha kuvaa kama wao, kukula kama wao. Pointi ya pili, lazima tuwaue manabii wa Baali, tuwaondoe katika maisha yetu, tujitenge. Wacha nikuonyeshe namaanisha nini. Sikiliza, nataka nikuonyeshe namaanisha nini. Selected Messages. Dada White anasema hivi, nataka uweze kunisikiliza. Anasema kuhusiana na ibada hizi za uongo, Baal worship. Anapoangalia watu wa Mungu, alionyeshwa na Mungu atuambie kitu gani? Historia Dunia, Selected Messages Book 2, page 385 paragraph 1. Anasema page 385 paragraph 1, Selected Messages Book 2. There is to be no compromise with those who are worshiping an idol Sabbath. Haitupaswi kuungana na wale ambao wanafanya ibada ya uongo ya Jumapili. Haitupaswi kukaa katika baraza zao. Haitupaswi kuingiliana na ibada zao za uongo. Na saa hii nataka niende kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 3, nikuonyeshe kitu ambacho kitazuia watu wa Mungu kupokea mvua ya masika. Ni kwa sababu wameingiliana na ibada za Baal. Wameingiliana na ibada ya Jezebel. Wamekubaliana, hata wamefanya mikataba na wao. Watu wa Mungu. Juzi nilipokuwa naongea na watu wa Mungu, hebu nisome Yeremia sura yake ni ya 3. Yeremia sura yake ni ya 3. Mimi nitasema tu kwa sababu ni ukweli, yule mwenye anataka kupokea apokee, kama hataki awache. Mwingine akaniuliza juzi, Tumekuwa katika kipindi cha Revival and Reformation, miaka 5 imeisha, bado tunaendelea tu. Wewe unadhania Reformation imewahi kukuja ukiangalia na hiyo revival? Wewe angalia makanisa yetu, uangalie vile watu walivyo hali yao. Wiki ya maombi ikiisha, watu wako katika hali waliokuwa nayo tu. Kwani shida iko wapi? Wewe angalia watu. Nikawa nimeangalia nikasema hapana, kuna kitu watu hawajaona. Kama wangeenda Wafalme wa Kwanza sura ya 14, 18, mstari wake ni 41, 40 mpaka 44, wataona matengenezo wanafaa kufanya ili wapokee mvua. Nasoma kitabu cha Yeremia. Yeremia sura yake ni ya 3, sikiliza. Watu wa Mungu hawajajitenga na watu wa Baal na hawajawaangamiza miongoni mwao. Aidha ndani ya nyumba zao hawajawaangamiza, aidha ndani ya maisha yao hawajawaangamiza. Na watu wa Mungu hata viongozi wao wanakaa katika baraza na viongozi wa Baal. Utakuja kushangaa. Yeremia 3 mstari wa 2. Inua macho yako ukavitazame vilele vya milima, ukaone paa wapi mahali ambapo hawakulala nawe. Kando ya njia umeketi ili kuwangojea, kama vile Mwarabu jangwani. Nawe umetia nchi unajisi kwa ukahaba wako na uovu wako. Kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, wala hapakuwa na mvua ya vuli. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba, ulikataa kutahayarika. Mungu anasema walikuwa na kipaji cha uso cha kahaba. Kahaba wa Ufunuo sura ya 17. Kwa nini? Walikataa kujitenga naye, wakakubaliana na huyo mwanamke. Mungu akazuia mvua vile ambavyo alizuia katika nchi ya Israeli. Na watu wa Mungu, tuongeeni ukweli. Tuongeeni ukweli. Na nikatoa mfano mzuri siku nyingine nilipokuwa kwenye kanisa moja kule Kahawa. Mchungaji mmoja wa division alikuja, maana tulikuwa na hubiri asubuhi saa 8 Bible study, akakuja ghafla, akakuja kupromote mambo yake. Alipokuja kufanya promotion, sisi tukakaa chini. Akaanza kutoa promotion, sijui ni ya nini inafanyika kule division. Baadaye akatoa mfano, hapale anatoa mfano. Anasema hata mwalimu wangu aliyenifundisha theolojia, even my teacher in Methodist University. Ati na anaambia washiriki, na unaona washiriki wanapiga makofi kwenye kanisa, wanasherekea, wanashangilia, maana kiongozi wa dini anasema mwalimu wake aliyemfundisha theolojia katika shule aliyoenda in Methodist University. Na hata haoni kana kwamba ni kitu kubwa. Watu hata hawajui, watu hawashtuki, maana kiongozi anasema alienda kusoma theolojia katika shule mojawapo ya Jezebel. Unaona? Amekula kwa meza ya Jezebel na anasema wazi. Na unajua saa hiyo yeye ni doctor. Mwingine hapa anasema amesoma, na ukimuuliza amesoma wapi, anakuambia amesoma Catholic University of East Africa, Kuwea. Hii iko hapa juu. Mwingine anasema amesoma St. Paul's University, theolojia, St. Paul's University hapa. Mwingine akaniuliza juzi, umewahi kuona Salvation Army? Viongozi wa Salvation Army wakienda kusoma theolojia katika shule za Catholic University, ulisikia wapi? Hata Jehovah Witness hawa hawa wenye tunasema mafundisho yao si ya kweli. Uliwahi kuona wachungaji wao wakienda kusomea shule za Katoliki? Uchungaji ndio wakuje wawe mapasta katika makanisa yao ya Jehovah Witness, uliona wapi? Mungu akasema hawa watu wako na kipaji cha uso cha kahaba, wameingia. Na ndio unaona Wafalme wa Kwanza 18:19 ikasema hawa manabii wa Israeli walienda kukula katika meza ya Jezebel. Oh, umeanza kuingilia kanisa. Oh, umeanza sasa. Ulikuwa unataka niingilie nani? Mimi siwezi kuingilia watu ambao hawajasema uongo. Na kama unataka wasingiliwe, basi wasifanye uongo. Walikuwa nakula kwa hiyo meza. Walikuwa nakula kwa hiyo meza. Aya! Wo ya wo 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 wo. Na wanaheshimika, ndio wanajua Mungu zaidi kwa sababu wamesoma kwa shule za Katoliki. Ndio wanajigamba wanakuja, na ndio naona ujumbe ulikufa, hata ujumbe hakuna. Ujumbe uliisha, kuna ujumbe. Hiyo ni ya kwanza. Wakawa na kipaji cha uso cha kahaba. Hata washiriki wengi. Unaona mtu wako kwa kanisa, lakini ukimwangalia hata vile anavaa, Unashangaa huyu aliingia kona gani? Kwa nini bado anavaa vipuli, earrings na ni msabato? Kwa nini? Mwingine akaniuliza kwa TV, mwingine kule mahali kwa nahubiri, hajabatizwa, nilimwambia unaweza kuangalia Hope Channel, uangalie angalia. Akakuja kuniambia, nilikuwa naangalia Hope Channel. Nikaona wanawake wamesuka manywele na mlitufundisha kwenye crusade wanawake hawafai kusuka nywele. Kwa nini hao wanawake huko kwa Hope Channel wamesuka nywele na wengine wamevaa trouser? Na niliangalia wakati nilikuwa naangalia wazungu pale, wazungu wakiimba, nikaona mwingine yako na earring. Kwa nini? Nikamwambia usijali. Iko hivyo. Wengine wamekubali kuwa na kipaji cha uso cha kahaba, wamekubali. Ni Waadventista kwa jina, hawajakubali mvua ya kwanza na mvua ya pili hawatashiriki, maana wako Israeli lakini tabia zao ni za Wababeli. Haiwezekani. Hiyo ni ya kwanza, ujue hivyo. Na mimi siogopi mtu, iwe ni mchungaji, iwe ni mzee wa kanisa, mshiriki yeyote wa kwanza. Kama utaambatana popote na tabia za Wababeli, hakuna mvua ya masika unaweza kushiriki. Mungu amekataa. Na ndio naona Wakorinto wa pili sura yake ni ya 6 kuanzia mstari wake ni wa 14 mpaka 17, Mungu anasema basi tokeni miongoni mwao, asema Bwana, mukajitenge nao, nanyi mtakuwa watu wangu. Total separation from sin and sinners. Watu wajitenge na dhambi na watenda dhambi, vile ambavyo Lutu walijitenga. Step ya tatu, maandalizi kwa sababu ya mvua. Wafalme wa kwanza sura yake ni ya 18. Mtu ameenda kusoma theolojia kwa kanisa ya Katoliki, anakuja kusema oh, msihubiri habari za mnyama, hii mambo ya pembe mdogo wachaneni nayo, unabii wachaneni. Mwingine anatuambia uwazi ati bwana, mkipeleka crusade hubirini Yesu, mnashtua watu. Hapana, si ati tunashtua watu. Mwalimu wake alimkosesha. Mwalimu wake alikuwa ni padre wa kanisa Katoliki, alimkosesha. Anakuja kuambia washiriki, oh, nikawaambia mfano kule Eldoret kwa makambi, watu wakifunga makambi, kiongozi mkubwa wa conference anakuja kuambia washiriki ati oh, hubirini Yesu, mambo ya mnyama ilipitwa na wakati. Unaona washiriki wanapiga makofi, amen. Hata nyinyi mko na kichwa hii. Kichwa sijui kama ni kurogwa. Badala mkatae mtu kama huyo. Na ndio naona kanisa la kwanza watu wako kubali vitu kama hivyo. Kanisa la kwanza. Ukisoma wa Efeso, kanisa la Ephesus, hebu angalieni. Kwani nini lituingia kwa akili? Ndio naona Laodikia imekuwa vuguvugu. Mtu ajui akanyage wapi. Mchungaji akisema hii anaamini. Oh, ndiye yako na kweli. Ndiye amesoma. Ndio tumfuate. Tumekuwa kama kondoo waliopotea. Angalia Ufunuo sura ya 2, kanisa la kwanza, sikia. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikayo hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na ya taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Unaona, kanisa la kwanza waliwajaribu mitume, wale walikuwa wanasema ni mapasta, mitume. Ujumbe wake unapimwa. Wataongee kinyume cha Biblia na roho nabii hapo. Watu wanamkataa kwa uwazi. Na leo Laodikia imekuwa vuguvugu. Mchungaji yote kwa sababu yeye ni daktari, doctor in theology, sijui masters in divinity. Akikuja hapo aanze kuongea upuzi wake, kila mtu anakubali maana amesoma. Uongo. Tukatae. Na ndio naona Laodikia haiwezi kupiga kilio kikuu maana wamekuwa vuguvugu. Lazima turudi kipindi cha Philadelphia, ndio tutapokea mvua ya masika. Tunaendelea. Wafalme wa kwanza sura ya 18 mstari wake ni wa 40. Inasema, muwakamateni manabii wa uongo, jitengeni na matendo yote ya Baal, mavazi ya uongo ya kikahaba tuondoe, wanawake, vipuli tuondoe, tuondoe vitu ambavyo Mungu hajakubaliana nazo, turudi katika misingi. Yaani kwa kifupi Mungu anasema turudi kwenye misingi yetu ya imani. Unajua mji wa Yerusalemu ulipokuwa unatengenezwa wakati wa Ezra, wazee wa imani walilia, wakatoa machozi. Wakasema ni miongoni mwenu ni nani alikuwepo wakati nyumba ya kwanza ilikuwa inatengenezwa na utukufu? Hawakuweza kupima utukufu wa hii nyumba na ile ya kwanza. Ile ya kwanza ilikuwa glorious, ilikuwa na utukufu mwingi, lakini hii ilikuwa wasiwasi tu, wakalia machozi. Ukiangalia Waadventista wa sasa, Laodikia, na uangalie Uadventista wakati wa Philadelphia, huwezi kulinganisha. Watu walijua kusoma maandiko, watu walihifadhi Biblia, watu waliishi kulingana na kweli. Na ndio dada White anasema, of all the religious movements, none shall be pure from all human imperfections than the movement which existed in the autumn of 1844. Hakuna movement ambayo itawahi kufananishwa na ile ambayo ilikuwepo 1840 to 1844. Na ndio lazima turudi pale, tuache uasi, tujitenge na ulimwengu. Mungu atatukirimia mvua ya masika. Verse 41. Ahabu akainuka ili inasema hivi 41. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Step ya tatu, kula na kunywa. Tunaposubiri mvua, lazima tufanye matengenezo katika kula na kunywa. Ninasoma katika Spirit of Prophecy. Na hii ndio imekuwa mtego kwa watu wengi. Sikiliza. Nasoma Spirit of Prophecy, kula na kunywa na mvua ya masika ina uhusiano wa karibu. Mtu asikudanganye, sikiliza. Aki mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye. Ninasoma kitabu cha Counsels on Diets and Foods, CD, page 32, paragraph 2. Counsels on Diets, page 32, paragraph 2 inasema hivi: the health reform I was shown is a part of the third angel's message and is just as closely connected with it as are the arm and the hand with the human body. I saw that we as a people must make an advance move. Alionyeshwa sisi kama Waadventista wa Sabato lazima tufanye kwa haraka katika kazi inayoitwa matengenezo ya afya. Inasema hivi, in this great work, ministers and people must act in concert. Lazima tufanye kazi hii kwa haraka. God's people are not prepared for the loud cry of the third angel. Watu wa Mungu hawajajiandaa kwa sababu ya kilio kikuu cha ujumbe wa malaika watatu wakati mvua ya masika itakapomwagika. Kwa nini? They have a work to do for themselves which they should not leave for God to do for them. He has left this work for them to do. It is an individual work. One cannot do it for another. Ati ni kazi ya mtu kibinafsi, hauwezi kumfanyia jirani yako. Kazi gani? Health reform. Ujumbe wa matengenezo ya afya, kula na kunywa. Hakuna Mwadventista hata mmoja anayekula na kunywa vibaya ambaye anaweza kupokea mvua ya masika, hata mmoja, hakuna. Wewe utaendelea kwenda juma za maombi kuomba, kuomba, oh, kuomba. Mutaendelea kuomba tu, lakini baadaye bado narudi kula majani chai. Naona marafiki zangu wengine bado huwa ninawatembelea. Mtu anakunywa majani chai, watu wanakula sausage, watu wanakula nyama, nyama. Waadventista wa Sabato karne hii, kipindi cha mwisho historia ya dunia saa hii mahali tumefika, bado wanakula minofu ya nyama na bado juma za maombi zikitangazwa wanaenda kuomba. Haya ya he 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 he. Na baada ya wiki ya maombi unasikia, oh, we have been revived. Hapana, haiwezekani. Hakuna mvua inaweza kumwagika kwa watu kama hao, haiwezi. Mimi si hukumu mtu, mimi nakusomea roho ya unabii, haiwezekani. Hebu sikiliza. Tuache kudanganyana Bwana, na ndio naona tutaendelea kukaa kwa hii dunia, na Mungu anaendelea kuita watu ambao wanafanya matengenezo ili awaandae kwa sababu ya kilio kikuu. Na ndio naona watu wengi hawatagundua wakati ambapo Mungu anazungumzia mambo matatu: the church, the organization and the structure. Vitu vitatu watu wengi hawatagundua. Watu wengi watashikanisha hivi vitu vitatu pamoja: the church, the organization, the structure. Watu wengi hawajatenganisha, wajue church ni nini, wajue organization ni nini, na wajue structure ni gani. Na watu wengi vile vile hawajajua ya kwamba Mungu wakati kazi yake ya mwisho inaanza duniani, ni gani inaachwa kwanza kati ya church, organization na structure? Ni gani inaachwa kwanza, alafu inafuata gani, na mwisho ni gani inaachwa? Watu hawajajua mpaka sasa. Na ndio naona watu wengi hata sasa hivi miongoni mwa Adventista hawajui. Na wanasema, oh, this is the church of God, this is the church of God. Ni sawa. Unajua hata Wayahudi walisema this is the people of God. Wakasema the temple of the God, the temple of God. Yohana akasema hapana, Mungu anaweza kuinua wengine. Unajua hawakuamini. Na ndio naona wale ambao hawakukubali ujumbe wa Yohana Mbatizaji, ujumbe wa malaika wa kwanza, hawakukubali ujumbe wa Yesu, ujumbe wa malaika wa pili. Weka hiyo kwa akili.
Wale ambao hawakukubali Yesu na ujumbe wake, malaika wa pili huyo, hawakushiriki mvua na hawakupeleka ujumbe duniani mvua. Hawakukubali ujumbe wa tatu. 3 step testing process. Hawakukubaliana nayo. Hata sasa wakati testing hiyo itakapoanza, watu wa Mungu wengi hawatatofautisha kati ya the church, the structure, the organization. Watashikanisha hizo vitu zote ziwe pamoja. Watu watashinda wakiimba. Lakini watu wenye hekima watajua Mungu anaanza. Na hiyo somo nitakuja kuiweka vizuri, maana kuna watu wananiuliza. Nimekuwa nikiangalia kwa undani kwa muda. Na unisikilize Mwadventista ambao unanitazama. Kesho makanisa itaenda kufunguliwa na nimekuwa nikiangalia jambo. Nimeona kitu ambacho limenitatiza. Wanasema makanisa yatakwenda ibada masaa mawili. 2 hours maximum. Nikuulize, Sabato hii tutaenda kufanya nini? Ikiwa tunaenda kanisani masaa mawili, hiyo masaa ingine tutakuwa tunafanya nini? Na wanakuja kukubali viongozi wetu, watakuja kukubali masaa mawili. Tena tunaenda kufanya ibada za services. First service, endeni nyumbani. Second service, endeni nyumbani. Nikuulize, wale wataenda nyumbani baada ya first service wanaenda kufanya nini? Si unaona Elijah alirekebisha madhabahu ya Bwana. Kama hatutafikiria, tuelewe the church, tuelewe the organization na tuelewe the structure. Tuchukue spirit of prophet, tusome kwa undani vile ambavyo Mungu anadili na vitu hivi vitatu. Hatutaelewa matukio ya mwisho katika historia ya dunia. Hiyo nimekudokezea tu, lakini somo hilo nitakuja kulileta. Nifuate taratibu. Hakuna mtu yeyote mwenye anatumia minofu ya nyama anaweza kushiriki mvua ya masika, awe mchungaji wa conference, awe mzee wa kanisa, awe mhubiri yoyote, haijalishi. Na hiyo naweza kudemonstrate katika First Kings. Wacha kwanza nikusomee. Inasema Counsels for the Church, page 230, paragraph 7. Counsels for the Church 230, paragraph 7 inasema greater reforms should be seen among the people who are waiting or looking forward for the soon appearing of Christ. Health reform is to do amongst our people a work which it has not yet done. Haijafanya kazi hiyo hata sasa. There are those who ought to be awake to the danger of meat eating, who are still eating the flesh of animals, thus endangering the physical, mental, and spiritual health. Many who are now only half converted on the question of meat eating will go from God's people to walk no more with them. Na watu huwa wana interpret hiyo quotation ya kwamba watatoka kanisani. Ati gate ndio hii ya kanisa, watoke kwa kanisa waende nje, kanisa waiache pale. Hapana, sio hivyo. Kuna tofauti ya kuwa ndani ya kanisa, na ndio nikakwambia lazima usome structure, organization na the church, ujue watu watakaotoka katika kanisa watatoka kwa organization, watatoka kwa kanisa, ama wataachana na structure. Ni mambo ambayo unafaa kusoma kama Mwadventista saa hii ndio ujue. Kwa hivyo wale ambao wanatumia nyama nani nilikwambia siku nyingine kwa makambi nyingine mgeni mkuu wa makambi anakuja kuhubiri, anasema hapana, hii ujumbe haiwezi kuhubiriwa na mboga bwana, nataka nyama. Anaongea kwa mai. Alafu unaona washiriki wanacheka. Alafu wazee wa kanisa wanafanya mipango. Wanaenda kuleta minofu ya nyama na samaki, wanampikia guest speaker wa makambi. Guest speaker lunch. Anaenda kukula bwana ugali na nyama, wanakula bwana na wazee wa kanisa, alafu anarudi kupeana sermon ya jioni. Unataka kuniambia Roho wa Mungu ako kwa hiyo makambi? Bado unataka kuamini Roho wa Mungu ako hapo? Endelea kuamini uongo. Hiyo ni step ya pili. Hakuna mchungaji, mzee wa kanisa, mshiriki yeyote anayejiitanisha na jina la Mungu na kanisa la Waadventista Sabato ambaye ataendelea kuharibu mwili wake na kutumia vyakula ambavyo Mungu amekataa, iwe ni vileo, iwe ni miraa, iwe ni kahawa, iwe ni soda, iwe ni nyama, iwe ni motura, iwe ni nguruwe, vyakula najisi, anayeweza kushiriki mvua ya masika. Hiyo ujue na uweke kwa akili. Ninaendelea step ya tatu. Preparations.
For the latter rain. Step ya tatu. Wapendwa wasikilizeni, niko katika step ya tatu. First Kings chapter 18. Wafalme wa kwanza sura yake ni ya 18. Niliwahi kuona washiriki wengine baada ya juma la maombi na wanadai kwamba wamevuviwa sana. Bado wako huko wanaenda kukula minofu yao ya nyama. Wengine wanakunywa majani chai. Ndio unaona hata mpaka leo kuna washiriki wanaumwa na vichwa sana. Hawezi kulala usiku mpaka akunywe majani chai kikombe moja. Anarudi normal. Anaumwa na kichwa. Woi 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 woi. Anatengeneza majani chai. Mshiriki anakunywa. Na unajua alikuwa kwa wiki ya maombi, anadai Roho Mtakatifu amewazuru. Akikunywa kikombe moja ya majani chai kichwa inatulia. Anarudi normal. Alafu unakuta anachekelea mtu anavuta sigara. Oh, haya. Umeshindwa na kuvuta sigara. Na hata yeye ajui pia yeye anavutanga sigara ajui. Anachekelea mtu wa pombe na yeye pia anakunywa pombe. Angalia hawa watu. Yaani mko kwa gari moja. Ni vile yule anavuta sigara ako kwa kiti ya mbele. Wewe uko kwa kiti ya nyuma. Gari ni moja, dereva ni mmoja na ni shetani. Usimchekelee yule amekaa kiti ya mbele na yule amekaa kando. Na hata wewe uko kwa hiyo gari. Hatuwezi kupokea mvua ya masika kama hujawahi kuambiwa, jua leo. Na kama hatutapokea mvua ya masika, maanake hatutashiriki kilio kikuu. Na kama hatutashiriki kilio kikuu, maanake tumepotea. Tumepotea. Wafalme wa kwanza 18:42. Basi Ahabu akainuka ili ale na anywe, na Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Baada ya kujua ya kwamba amefanya matengenezo ya afya, sasa anaenda kuomba. Usiende kuomba Mungu atusaidie mvua ya masika na hujafanya matengenezo ya afya, huo ni uongo. Unapoteza muda wako, toka hapo. Unampigia Mungu kelele, wachana nayo, toka, hamuka. Hata ufanye mkesha wa usiku na umekataa ujumbe wa matengenezo, hiyo maombi haiwezi kuenda mahali. Nimekuambia uwazi. Maana step ya tatu, Elijah anasema alipanda mlimani akaomba. Anaomba baada ya kula na kunywa, mvua inakuja. Tufanyeni matengenezo katika kula na kunywa. Na ndio naona saa hii magonjwa yamewapepeta hata Waadventista wa Sabato, kansa, blood pressure, sijui nini, oh, magonjwa ya ajabu. Na Mungu alisema katika Kutoka 15:26, tukitii sauti yake na kusikiliza maagizo yake na kukubali na sheria zake za afya, mimi Mungu sitatia juu yenu maradhi yoyote niliyowatia wa Misri. Mungu alisema, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Lakini leo si tunawazika hata wachungaji, tunawazika na kansa, magonjwa ambayo ni ya wana wa Misri. Baadaye Elijah akapanda juu mlimani kuomba, kuanza kuomba mvua, kwa maana anajua kwanza amepokea mvua ya kwanza, kwa maana anajua amekubaliana na masharti ya Biblia ya kwamba amewaua manabii wa uongo, amejitenga na ibada za uongo, hajafanya mkataba na Babeli, amehakikisha hivyo. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo katika mlima wa Zayuni, Ufunuo 14. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake. Hawakuingia katika ibada za uongo. Hawakufanya mikataba na ibada za kidunia za Jumapili za uongo. Walikataa. Hawakuingia katika miunganiko ya World Council of Churches, walikataa. Mwenye hekima atanisikia. Mstari wa 43 akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande bahari. Ukakwea. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara ya saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Kwa hivyo mvua ikakuja kunyesha baada ya yeye kufanya matengenezo hayo, na vile vile watu wa Mungu wakifanya matayarisho hayo, mvua itakuja. Na mvua tayari imeanza kwa kipimo. Tunasubiri mvua imiminwe kwa nguvu. Kipindi ambacho Mungu ametujalia sasa, kutoka wakati malaika wanne alipoteremka duniani September 11, 2001. Kutoka wakati mapigo ya Mungu sasa yanaanza kuwa mengi duniani. Ujue ya kwamba wakati ulimwengu unajiandaa, Mungu anaendelea kufanya kazi ya ajabu miongoni mwa watu wake. Watu wenye hekima wataelewa Na ndio naona Mathayo 25 kulikuwa na wanawali wenye hekima na wanawali waliokuwa wapumbavu. Utachagua leo kama utakuwa miongoni mwa wanawali wapumbavu ama wanawali walio na hekima, uchaguzi ni juu yako. Wapendwa wasikilizeni, ninapomalizia, wapendwa wasikilizeni, ninapomalizia jambo hili ili tuweze kuelewa Mungu anamaanisha kitu gani. Tunasoma katika kitabu kinaitwa, nasoma katika kitabu kimoja cha Spirit of Prophecy. Tunapo malizia na imani ya kwamba Mungu atatusaidia. Usikubali kusikiliza mafundisho ambayo si ya kweli, ambayo nasoma kitabu cha Early Writings page 85, ukurasa wa 85. Ukurasa wa 85, kitabu, wacha nisome, nasoma Early Writing iweze ninapomalizia katika somo hili ambalo nina imani ya kwamba limekuwa la msaada kwako. Ili Mungu aweze kukubariki pamoja na familia yako na uweze kufanya uamuzi ambao ni mwema. Mungu azidi kutubariki na Mungu azidi kukuandaa. Usije ukasikiza watu. Ndani ya kanisa kuna magugu na ngano. Ndani ya kanisa la Mungu kuna sauti mbili. Hakikisha ya kwamba unasikia sauti ya Mungu peke yake. Na hakikisha ya kwamba unafuata mwana kondoo na unaweza kubainisha sauti ya Mungu na sauti ambayo siyo ya Mungu. Wacha nisome, nimebadilisha Spiritual Gifts Volume 4, 4SP. 4SP nasoma ukurasa wa 423, page 420, 423. Paragraph 2. 4SP 423 paragraph 2 napomalizia inasema hivi: In every generation God has sent his servants to rebuke sin, both in the world and in the church. But the people desire smooth things spoken to them, and the pure and ravished truth is not acceptable. Anasema watu wengi huwa wakubaliani. Many reformers in entering upon their work determined to exercise great prudence in attacking the sins of the church and of the nations. Kwa hivyo reformers wa kweli lazima wafanye attack katika dhambi ambazo zinafanyika ndani ya kanisa na dhambi ambazo zinafanyika nje ya kanisa. Kwa hivyo kama unahubiri lakini haufanyi attack, hauwezi kuhesabiwa na Mungu miongoni mwa reformers. They hoped by the example of a pure Christian life to lead the people back to the doctrines of the Bible. But the Spirit of God came upon them as it came upon Elijah, and they could not refrain from preaching the plain utterances of the Bible. Doctrines which they had been reluctant to present, they were impelled to zealously declare the truth and the danger which threatened souls. The words which the Lord gave them, they uttered fearlessly of consequences, and the people were compelled to hear the warning. Thus will the message of the third angel be proclaimed. As the time comes for the loud cry to be given, the Lord will work through humble instruments. Mungu atafanya kazi na watu wanyenyekevu, leading the minds of those who consecrate themselves to his service. Atawaongoza watu ambao wanajitakasa kwa ajili ya kazi ya mwisho. The laborers will be qualified rather by the unction of his spirit than by the training of literary institutions. Men of faith and prayer will be constrained to go forth with holy zeal, declaring the words which God gives them. The sins of Babylon will be laid open, the fearful results of a union of church and state, The inroads of spiritualism, the stealthy but rapid progress of the papal power, all will be unmasked. By these solemn warnings, the people will be stirred. Thousands upon thousands have never listened to words like this in amazement. They hear the testimony that Babylon is the church, fallen because of her errors and sins, because of her rejection of the truth sent to her from heaven. The people go to their former teachers with the eager inquiry at these things. So, Mungu atafanya kazi ya ajabu na atatumia watu ambao wanaendelea kujitakasa, watakaopokea mvua ya kwanza na watakaofuata mikakati ambayo Mungu ameweka ndani ya Biblia ili wapokee mvua ya pili. Bwana aweze kukubariki sana. Nina imani ya kwamba utaendelea kufuatilia na Mungu wa mbinguni atakubariki pamoja na familia yako. Nataka niweze kuomba ili niweze kukamilisha fundisho hili. Unaweza kwenda kwenye YouTube channel ya Present Truth Loud Cry Ministry, utaweza kupata mafundisho mengi ambayo tumekuwa tukiweka pale wiki mzima, na Bwana atazidi kukubariki. Vile vile unaweza kutumia nambari za simu ambazo ziko pale kwa ajili ya kupiga simu ama kufanya chochote ambacho Mungu ataweza kukushurutisha. Unaweza pia kutoa msaada wako pale ili kazi kama hii izidi kuendelea kuwa katika mitandao. Bwana wa majeshi azidi kukubariki. Hebu niweze kutoa ombi. Tunaomba. Baba yetu mfalme, ninakushukuru, jina lako litukuzwe. Asante, umetuneemesha mfalme, umetufundisha kuhusu mikakati uliyoweka ndani ya Biblia ili watu wa Mungu waweze kuandaliwa kwa ajili ya kupokea mvua ya masika na pia kwa ajili ya kushiriki kilio kikuu cha malaika yule watatu. Tunapoangalia historia ya dunia inapoendelea kufungwa, unatuambia waziwazi ya kwamba ni sharti tujiandae. Amusha roho za usingizi ambazo sasa zimewakumba watu wako ili tuweze kuandaliwa vikamilifu. Yule mwenye masikio aweze kusikia na yule mwenye roho ya sikio la kusikia aweze kuokolewa. Asante kwa ajili ya neno hilo na asante kwa sababu ya ujumbe huo wa ajabu. Zidi kutuandaa mfalme kama Present Truth Loud Cry Ministry kwa ajili ya ujumbe mwingine, na yote yatendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mtumishi wako Ustadhi Kasina atakapoendelesha ujumbe kama huu popote alipo Bwana, hebu tufuatilie kwa pamoja tunapoendelea kuwa katika ibada ya Sabato ya leo. Mapenzi yako yatendeke sasa na hata milele, na ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini. Amina. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana.